Uwekezaji uliofanywa ni mkubwa sana ndani ya Tanzania. Hapa tunapoongea kwa kituo chetu cha Dar es Salaam pale Kigamboni tuna zaidi ya metric tani 7,400 ambazo zimewekezwa, lakini pia hii haitoshi, katika kila mkoa tumejenga depot kwa kuhakikisha kwamba hii huduma inapatikana kwenye maeneo ya pembezoni mwa ambapo tunatoa hizi huduma. Sasa kwenye maeneo mengine ambapo hatufikiki kiurahisi, pia tumeweza kuweka warehouse au magodown ambayo yanahudumu pia kutoa huduma hii ya nishati safi ya gesi.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo lengo na dhamira hasa ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata kutumia hii nishati safi ya gesi kwenye eneo lake kule kule alipo. Sisi tunamfikia.
Na pengine mlidili kuangalia maslahi ili muuze au mmemlinda na hata huyu mlaji ya kwamba mbali tu ya kwamba atanunua kwetu, lakini tunamuokoa kutoka katika hatari ya yeye kupata maradhi kwa sababu ya matumizi ya nishati ya mkaa pamoja na kuni.
Yeah, tumehakikisha hilo, na ndio maana hapo awali nilianza kusema kwamba kila maeneo Taifa Gesi tupo. Yaani ukizungumzia Mkwajuni kule, Mkwajuni kule Chunya ndani ndani tupo.
Chunya kule, Songwe kule,
Ukizungumzia Itumbi tunamfikia yule mwananchi wa Itumbi.
Hadi Makongolosi huko.
Tukizungumzia Umalila tunamfikia mkazi wa Umalila. Sasa hii ni tafsiri kwamba si tu tumeangalia maslahi, lakini tunaangalia pia na namna nzuri ya kuweza kuwafikia hawa watu, lakini pia kwa bei ambayo ni rafiki.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa hiyo nishati, lakini bei pia ambayo tunaitoa ni bei rahisi mno. Kila Mtanzania wa tatizo la kutumia kuni na mkaa, babangu mdogo alikuwa anapika pombe za kienyeji. Sasa ni mwathirika na mpaka hapa tunaongea amefariki kwa kutokana na athari ambazo alizipata kwa kutumia kuni na mkaa. Sasa mimi kama muhanga nawasisitiza watu na kuambia kwamba jamani, kuni na mkaa zina madhara, hata kama hutayapata leo wala kesho, lakini bado utayapata tu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba yani wanasema Waswahili ndondondo si chululu.
Ndondondo si chululu.
Kwa hiyo ile kutumia leo, kesho, kesho kutwa, madhara yake hataonekana kwa muda huo, lakini wakati ujao.
Kwa lazima utayapata, kwa sababu hata baba yangu pia mdogo ambaye alifariki alikuwa akitumia na baadaye akaacha kupika zile pombe za kienyeji, lakini mpaka leo tunavyoongea ni marehemu, amefariki.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo una ushuhuda halisi.
Nashukuru sana kabisa kabisa.
Sisi waandishi tunasema yani wewe ni primary source, yani wewe ni chanzo halisi kabisa, ni shuhuda.
Yeah, ndio.
Bwana, nitarudi kwako hipunde msikilizaji, nikukumbushe tu ya kwamba ambao kirefu chake tumesema ni Taifa Gas Tanzania Limited, ambao niko nao katika kipindi bora kabisa Leo Afrika, na mimi naitwa Hweni Mwandandila, na nirudi kwako mtu wa taasisi sasa.
Taifa Gas Tanzania Limited.
Pengine ugumu katika tembea tembea yako huko, unahisi walaji wetu wale ambao ndio wa kawaida, ugumu wanaopata wapi? Shida ni hawana pesa ya kujaza gesi au shida hawana elimu ya kutumia gesi?
Na hususan kwenye kutumia nishati hii ya kupikia ya gas, changamoto ambayo inawakuta wale watumiaji wa mwisho ni kasumba tu ile ya mazoea. Yaani mtu tu amekwisha kuzoea yeye anapikia mkaa na kuni. Kwa hiyo kumcheji sasa huyu mtu, kumtoa kule ambako amezoea na kumleta kwenye hii nishati nyingine mbadala ambayo ni nishati safi na salama, ndipo tunakutana na changamoto. Tukifanya tu approximation za kawaida kabisa, mtu ambaye ana familia ya watu watano, yani baba mama labda na watoto watatu, approximately huyu mtu kwa siku anatumia mkaa wa shilingi 1000, ambapo kwa mwezi huyu mtu atatumia mkaa wa 30,000. Lakini ukiangalia mtungi wetu sisi wa kujaza la kilo 6 ambao mtu anapikia kwa siku 45 mpaka siku 60 ambao ni miezi miwili, tunauza shilingi 24,000. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu sasa hapo kwamba ni ile issue tu ya mazoea, yani mtu ashazoea mimi napenda kutumia mkaa na kuni. Lakini ukifanya sasa zile hesabu za uhalisia kwa mtu ambaye anatumia mkaa wa 1000 kwa siku, anatumia gharama kubwa kwani kufanikisha mapishi yake kulikoni yule mtu ambaye anatumia ile nishati ya gesi.
Naam.
Lakini papo hapo unapokuwa umepikia nishati ya gesi, cha kwanza kabisa unakuwa una uhakika wa kula kwa wakati.
Gesi haina ile kasumba ya kusema inawaka inazima mara hauwaki vizuri kama mkaa au kuni.
Ukiwasha umewasha.
Yes, yani ukiwasha umewasha. Ndani ya nusu saa dakika 45 chakula chako kiko tayari, kimeiva, umeokoa muda na wakati. Lakini pili, mtumiaji yote wa gesi ambaye anaitumia gesi kwa usahihi, hatutegemei apate masizi kwenye sufuria yake.
Okay.
Kwa hiyo inaokoa hata ule muda wa kuanza kusugua masufuria na mastili waya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ni nishati safi ambapo ukipikia unakuwa una uhakika unapika na unaosha sufuria tu au chombo chako kwenye mazingira ambayo hayakupi ugumu kukisafisha.
Okay. Tunakuwa na uhakika wa kula chakula kwa wakati.
Sahihi.
Lakini kuna sisi ambao tunapenda sana ule wali ambao unaweka makaa ya nini?
Unaweka mkaa kwa juu ya kifuniko.
Ehe, juu ya mfuniko ule wali wanasema unaiva kiustadi.
Okay. Mm,
Hilo la kwanza, lakini la pili,
mm,
uivishaji wa maharage inakuwaje?
mm,
Pengine mtupe ABC. Kuna mtu anatusikiliza wakati, yani changamoto inayomtesa kuto kununua gesi ni mambo mawili.
mm, mm,
Ukiweka maji kwenye nyama kwenye gesi dakika 5 yamekauka.
mm,
Sasa anasema pale haipiki ila inakausha.
mm,
Tupe elimu hapo kwa habari ya maharage makavu hayo, nyama.
mm. Okay.
Je, tunafanyaje watu wa Taifa Gesi jamani? Kuna mtu mmoja anatusikiza muda hapa, yuko tamani hata sasa hivi kwenda kuchukua mtungi, ila changamoto ni hiyo tu, wali ule wa kupalilia juu ule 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 kina mantilia, nafikiri umepita kule, unaona kule mambo yale.
Sahihi. Kwa mpishi yule ambaye anapikia nyumbani, labda anataka kutengeneza nyama yake pale nyumbani, cha kwanza, gesi yoyote ile, sio ya Taifa tu, gesi yoyote hatushauri mtu ufungulie gesi mpaka usikie ile inatoa mgurumo, ile hatushauri, kwa sababu tunapoifungulia ile gesi mpaka inatoa ule mgurumo, unasikia kama yani ndo gesi inawaka hivyo. Wengi tunaamini gesi ikiwa inatoa ule mlio ndo inawaka sana, lakini kwa bahati mbaya sana pale unakuwa unateketeza gesi, kwa sababu unaruhusu itoke nyingi, lakini ambayo inachomwa ni kidogo. Kwa hiyo kama mtungi wako ni wa kilo 6, moja kwa moja utajikuta umepikia kilo 4, kilo 2 umezipoteza, ambao kwako hiyo ni hasara na utakuwa umekosa kuona ile thamani ya pesa yako uliyoitoa kununua ule mtungi. Kwa hiyo tunavyoshauri mtu ambaye anapika chakula ambacho labda kinatumia muda mrefu kuiva, moja, ukishaandaa nyama yako umeshaiweka kwenye sufuria, labda umeweka wanakata nini zile kuza kulainishia zile wanaweka spices zile, wengine wanaweka tangawizi, wengine unakuta wanaweka vinegar pale katika kulainisha ile nyama.
Spices.
Ukishafungulia gesi yako kidogo tu, ili tujue gesi yako imewaka kwa usahihi, inatakiwa tu itoe ule mwanga wa blue au wa zambarau ambao tunaita ni non luminous flame. Kwa hiyo ule mwanga ukishatoka ambao ni moto mkali sana unaotosha kuivisha chochote kile ambacho utakuwa umekusudia kukipika. Fungulia jiko lako vizuri kwenye level nzuri ambayo ni ya kawaida kabisa, acha nyama yako hapo ive. Na kuhakikishia dakika 35 mpaka 40 nyama imeiva. Mimi ni shuhuda wa hicho kitu sababu mimi mwenyewe napika.
Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo naongea kitu ambacho nina experience nacho, na hata tukitaka tukafanye practical ni kitu kinawezekana.
Unakiishi.
Kwa hiyo dakika 45 tu nyama inakuwa imeiva mpaka ndani kabisa, kwa moto ambao ni rafiki kabisa.
Okay. Nakushukuru sana.
Asante.
Nirudi kwako. Pengine kama ni hivyo na hilo jambo linawezekana, je, hamuoni kwamba ni muda sahihi sasa kuweza kuandaa makongamano na event hata kama ya siku moja tu, kuwakusanya watu, kuwakusanya wakazi wa jiji la Mbeya na kutoa elimu kama hiyo wakiwa wanashuhudia, na likawa si jambo la siku moja, likawa endelevu, ili kuwatoa watu kabisa katika dhana ya kuamini kwamba kuni inapika vizuri au kuni ndio sehemu pekee, na huku kumbe gesi matumizi yake ni kidogo kuliko gunia la debe la debe 8 ambalo unanunua kwa shilingi 50,000.
Elimu tunaitoa na ndio maana hata leo tuko redioni kwa ajili ya kutoa hii elimu, lakini pia tunakutana na mama ntilie, tunakutana na wakulima wanaolima parachichi huko Umalila, tunakutana na watu wanaoendesha bajaji, hata Jumamosi tutakuwa na kongamano pale Tugimbe, tutatoa elimu pia. Kwa hiyo elimu tunaitoa, na hususan ukizingatia sasa hivi taifa letu linakuwa ni nchi ambayo inataka kuwa mfano katika matumizi ya gesi.
Wa kuigwa. Naam.
Katika matumizi ya gesi. Kwa hiyo sisi kama Taifa Gesi tunaungana moja kwa moja na kauli ya mama ya kwamba kila nyumba iwe inatumia nishati safi ya gesi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kutoa elimu, na hii elimu haitaishia tu kwenye maredio kama hivi ambavyo tunafanya, bali tutawafuata kule kule wananchi waliko na kuhakikisha kwamba hii elimu
Naam.
Sahihi ya gesi.